DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza muhtasari. Shirika la Afya Duniani laonya kuhusu kuongezeka kwa vifo vya watoto wachanga huko Gaza. Bassirou Diomaye Faye ameapishwa hii leo kuwa rais wa tano wa Senegal. Na watu 29 wafariki kufuatia moto katika jumba lililokuwa likikarabatiwa mjini Istanbul nchini Uturuki. Habari kamili. Geneva. Shirika la Afya Duniani WHO limesema vifo vya watoto wachanga vimeongezeka kwa kasi katika ukanda wa Gaza, huku watoto wakizaliwa na uzito mdogo. Hayo yameelezwa na msemaji wa WHO Margaret Harris katika mkutano mjini Geneva nchini Uswisi. Aidha, Bi Harris amesema katika hospitali pekee ya watoto kaskazini mwa Gaza ya Kamal Adwan, angalau watoto 15 wenye utapia mlo hupokelewa kwa siku na mahitaji yanazidi kuwa makubwa mno. Msemaji huyo wa WHO amezungumzia pia kitendo cha hospitali za Gaza kushambuliwa.
Destroying Al-Shifa means ripping the out of the health system.
Kuharibu hospitali ya Al-Shifa kunamaanisha kutokomeza kabisa mfumo wa afya.
It was the tertiary care center. It was a huge hospital, 750 beds, 25 operating theatres, 30 intensive care rooms.
Ilikuwa kituo kikubwa cha huduma muhimu. Ilikuwa hospitali kubwa yenye vitanda 750, vyumba 25 vya upasuaji, vyumba 30 vya wagonjwa mahututi.
It was the place, 25 operating 30 intensive care rooms.
Yaani ilikuwa mahali ambapo watu huelekea ili kupata huduma bora inayoweza kutolewa na mfumo wa afya ambayo sote katika jamii zetu tunatarajia kuzipata tunapozihitaji.
It was the place people go to for the kind of care that a really good health system provides, that we in all our societies expect to have should we be in need.
Shirika la WHO limesema haliwezi kutoa takwimu sahihi za vifo vya watoto kutokana na uharibifu mkubwa katika eneo la Palestina baada ya miezi 6 ya vita kati ya Israel na kundi la Hamas, huku ikisisitiza kuwa watu wengi hawafiki hospitalini. Hayo yanajiri wakati waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekiri kuwa nchi yake imehusika katika kile alichokiita shambulio la kusikitisha na ambalo halikukusudiwa dhidi ya wafanyakazi wa shirika la misaada la World Central Kitchen WCK huko Gaza. Dakar. Mwanasiasa wa mrengo wa kushoto Bassirou Diomaye Faye ameapishwa hii leo kuwa rais wa tano wa Senegal na kuahidi mabadiliko ya kimfumo, kuleta uhuru na utulivu baada ya miaka kadhaa ya machafuko. Sherehe za kuapishwa kwake zimefanyika katika mji mpya wa Diamniadio karibu na mji mkuu Dakar. Faye mwenye umri wa miaka 44 ambaye anakuwa rais mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kuliongoza taifa hilo amekula kiapo mbele ya maafisa wa Senegal pamoja na wakuu wa nchi kadhaa za Kiafrika. Katika hotuba yake baada ya kutangazwa mshindi, Faye ambaye ni mshirika mkuu wa kiongozi maarufu wa upinzani Ousmane Sonko alisema vipaumbele vyake ni maridhiano ya kitaifa, kukabiliana na kupanda kwa gharama ya maisha na kupambana na ufisadi. Lakini changamoto kubwa inayomkabili itakuwa kukabiliana na viwango vya juu vya ukosefu wa ajira, hasa kwa vijana ambao ni karibu asilimia 75 katika nchi yenye watu milioni 18. Istanbul. Watu 29 wamekufa na wengine kadhaa wamejeruhiwa mjini Istanbul, Uturuki, baada ya kutokea moto mkubwa katika jengo moja lililokuwa linakarabatiwa. Moto huo ulianza chini katika jengo hilo la makazi lenye ghorofa 16 katika sehemu inayotumika kama klabu ya burudani usiku. Gavana wa jiji hilo Davut Gul amewaambia waandishi wa habari katika eneo la tukio kuwa chanzo cha moto huo bado hakijafahamika na uchunguzi unaendelea, lakini akasema kuwa inaaminika miongoni mwa waliokufa ni watu waliokuwa wakihusika na kazi za ukarabati. Waziri wa sheria wa Uturuki Yilmaz Tunc amesema wanawashikilia watu watano kwa mahojiano, wakiwemo mameneja wa klabu hiyo na mtu mmoja aliyekuwa akisimamia ukarabati huo. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Moscow. Rais Vladimir Putin amesema Urusi itagundua ni nani aliyehusika hasa na shambulio la mwezi uliopita kwenye jengo la tamasha karibu na mji mkuu Moscow ambalo lilisababisha vifo vya watu 144. Katika mkutano na maafisa wa wizara ya mambo ya ndani, Putin amesema watamjua aliyeamuru shambulio hilo, huku akiahidi kwamba mchakato huo utafanyika kwa umakini na weledi mkubwa. Kundi la kigaidi linalojiita Dola la Kiislamu IS lilidai kuhusika na shambulio hilo Lakini Urusi inasema washambuliaji walikuwa na mafungamano na Ukraine, jambo lililokanushwa vikali na serikali mjini Kiev pamoja na Marekani iliyosema kuwa ni madai ya kipuuzi. Hayo yanajiri wakati mashambulizi makali yanaendelea kati ya Urusi na Ukraine. Lima. Mawaziri sita nchini Peru wamejiuzulu huku serikali ya Rais Dina Boluarte ikikabiliwa na mzozo mkali wa kisiasa unaochochewa na madai ya kashfa ya kujitajirisha kinyume cha sheria, madai yanayohusisha saa za kifahari aina ya Rolex ambazo Boluarte hakuwa amezitangaza hadharani. Mabadiliko katika baraza la mawaziri yanajiri huku wabunge wa Peru wakiwa wamewasilisha pendekezo la kumwondoa Boluarte madarakani kwa madai ya kutokuwa na maadili, siku tatu baada ya polisi kuvamia makazi ya rais kama sehemu ya uchunguzi juu ya sakata hilo. Boluarte amekuwa akikanusha tuhuma za kujitajirisha kinyume cha sheria. Katika ombi lao la kutaka rais wa Peru aondolewe madarakani, wabunge hao wameeleza kuhusu uchunguzi dhidi ya Boluarte pamoja na matatizo yaliyoenea nchi nzima, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa vitendo vya uhalifu. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka DW mjini Bonn.